Vipi dogo? Ah, safi bro, sijui wewe. Salama tu. Twende basi tukanyoshe nyoshe miguu barabarani. Ah, bro, hamna shida, twende tu. Shemeji yangu mzima lakini toka aondoke siku ile sijaonana naye tena. Kaenda kwa mama yake, ila yuko safi. Sema nini jana ni kaniwakia kinoma. Ushamkolofisha mtoto wa watu, maana nakujua wewe. Hapana bwana kaka, sema tu mambo mambo yake. Sami jana ananipigia eti ananiambia nataka nimuoe. Ni jambo jema. Je, wewe uko tayari? Bwana kaka, mimi mambo bado hayajakaa vizuri. Sio kwamba simpendi, ila nasubiri mambo yakae sawa. Alafu si unajua kimila chetu, mtoto wa kwanza anatakiwa aoe kwanza wa kiume, wengine ndo tufuate. Sasa mimi nikioa, wewe bado utaonekanaje? Kwa kufuata mila hiyo ni kweli. Unajua nini Luka? Na mimi nataka nioe. Acha masiala kaka. Ni kweli? Ni kweli Luka. Yaani hapa nasubiri tu jibu la mama nini? Kasema anaenda kuongea na familia yake. So akirudi tunahisi kutakuwa na jibu zuri sana. Hiyo ni habari njema sana kaka. Na kuombea tu Mungu azidi kufanikisha mambo yako. Amina mdogo wangu.
Shoga, muda ule tukumaliza maongezi yetu. Tunaweza kuendelea jamani. Mwadawa, maongezi gani tena jamani? Aisha jamani, ina maana umesahau mapema yote hii? Si juu yako wewe na James. Unaona tulimaliza. Ah, Mwadawa bwana, ndo iliishia pale. Kweli? Sasa utafanyaje kumrudisha boyfriend wako? Hakuna la kufanya Mwadawa. Mimi nitamwacha na maisha yake. Inavyoonekana hakuwa fungu langu labda. Hiyo kweli shoga yangu. Tafuta tu ustaarabu mwingine, maana yule alionekana hata hakupendi mwenzako. Tafuta tu ustaarabu mwingine. Ndiyo kitu kilichobaki Mwadawa. Ila we kama una binamu yako, una mdogo wako wa kiume wa mbalimbali lakini niambie tu nijichagulie. Si unajua tena usingo karaha. Usihofu Aisha. Hiyo kazi ndogo sana kwangu. Haya, sasa kuna sehemu nawahi. Inanibidi tu nichukue usafiri kwa kweli. Maana kwa miguu hivi sitafika mapema. Sasa mimi Aisha ndo nitembee peke yangu jamani, wakati tulikubaliana tunatembea leo. Wewe si ushafika bana, mbele tu hapo una hofu gani? Dakika ngapi hapo? Si ushafika nyumbani wewe? Mimi kuna sehemu naenda sasa ndo maana. Haya bwana, baadaye tutaonana. Wow. Leo imekuwa siku nzuri sana tena special. Kupata hizi taarifa kwamba Aisha kamwacha yule mkaka alivyo handsome jamani. Nikifika tu nyumbani lazima nimtafute yule kaka. Niombe kukutana naye. Tukikutana nitamweleza maneno mengi mazuri kabisa. Na imani atanielewa. So shaachana. Taenda kummiliki. Oh. Ah, I can't imagine. Ni nini kinachokushtua hivyo? Eh? Si upokee hiyo simu?
Ni huyu mwanamke huyu Nana anapiga simu.
Kazana tu baba, nakuona tu. Endelea kukazana utapewa tuzo. Pokea, msikilize anataka kusema nini.
Halo Nana, niambie.
Mbona simu kuita muda mrefu hivyo? Eh? Unajua mimi na jambo gani muhimu nataka kukwambia? Unakaa unajifikiria kupokea simu au ni nini?
Hapana Nana, nilikuwa bafuni naoga.
Sasa sikia. Kuna jambo muhimu sana nataka nikuelekeze.
Ili usije ukakosea. Kwanza uko wapi? Nije hapo hapo nikuelekeze. Tunaonana uso kwa uso. Ili ukikosea nijue nini cha kukufanya.
Niko nyumbani Nana. We njoo tu.
Sawa, nikukute hapo. Nitakuja muda sio mrefu. Umemwambia aje wapi? Umesema unataka kukutana naye wapi? Hapa. Tuliko tupo hapa sasa hivi. Sam, you are not serious. Kwa mwanamke wako haje hapa.
Sasa Imelda, mama yangu. Unataka nikakutana naye wapi? Hata nifikiriaje unavyofikiri? Yeye ndo alitugea nyumba, sasa hivi tuko tunakaa hapa. Nikimtoa hapa, sema nimpeleke sijui wapi huko. Hata nifikiriaje unavyofikiri? Jaribu kula na kipofu mama yangu. Ukila na kipofu usimshike mkono mama. Tunaenda naye hivyo taratibu.
Anakuja kufanya nini? Sam, mbona unapenda kunifanya mimi kama mtoto? Au kama mdoli unanichezesha tu unavyotaka, kulia kushoto, kulia kushoto. Mimi nitachoka haya maisha kwa kweli.
Hajaniambia anakuja kufuata nini. Ila inatupasa tufanye kitu mama yangu.
Kitu gani? Si mimi natakiwa kutoka humu ndani ili yeye aje, au kitu gani kingine?
Sio hivyo mama. Leo nataka ufanye kitu kingine kabisa tofauti. Inabidi ubaki hapa. Ukishabaki hapa, yeye akija nitakutambulisha wewe kama dada yangu. Hatakuwa na hofu kabisa. Niamini mimi.
Sam, mimi hii hali itanishinda kwa kweli. Sitaweza huku kunakoelekea, sitaweza, nanyanyua mikono juu. Leo hii mimi niwe dada yako. Haya maisha yanakotupeleka jamani, sio kabisa.
Mama, si tunatafuta maisha, eh? Jaribu kuvumilia kidogo tu. Bado kidogo tu tutatoboa mama, vumilia.
Hii imezidi sasa. Yaani imejaa mpaka inamwagika. Hii imezidi. Mimi sijawahi kuona kwa kweli. Kama ndo kutafuta kwenyewe ni huku. Jamani, nitakuja kushindwa Sam. Yaani kabisa nitakuja kushindwa.
Imelda mama, jitahidi. Jitahidi. Naomba jitahidi tafadhali. Hapa tunatengeneza maisha yetu. So please, please mama. Usije kuonyesha tofauti yoyote, tutaharibu kila kitu.
Sawa, ila
Ila nini tena mama? Fanya hivyo tafadhali. Usije ukaniangusha.
sawa. Sawa, nitajitahidi. Mume wangu, mimi naomba niende sokoni nikanunue vitu vya kupika jioni.
Sawa mama, hamna shida, wewe nenda tu.
Haya mume wangu, asante, baadaye tutaonana. Hodi. Hodi, fungua mlango. Karibu dada, nilikupo jikoni ndio maana sikusikia. Asante. We ni nani kwani? Karibu ndani kwanza dada. Yuko wapi huyo dada yako? Ni wewe nakukaribisha, ndio maana nakuita dada. Kijana anayeishi humu ndani yuko wapi? Yuko chumbani kwake, ngoja nikuitie. Kaka, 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 una mgeni huko nje.
Oh my baby, welcome.
Asante my baby. Unajua nini Sam? Yaani nilivyoingia hapa, moyo ulinipasuka sana nilivyomwona huyu dada. Yaani mawazo moja kwa moja nikafikiri ni mwanamke wako. Ase, kusingekalika hapa.
Usiwe na hofu mamangu, huyu ni binamu yangu. Wala hata asikutishi.
Jamani, nisamehe wifi yangu. Nilikuwa nakuwazia vibaya, kumbe wala hata sio. Nisamehe. Hakuna shida, ni kawaida tu wifi, wala hata isikutie mawazo. Amekuja lini?
Amekuja jana. Shangazi alinipigia ndo akaja. Kaja kutafuta vibarua huku kijijini, anasema kugumu sana.
Oh, karibu mjini wifi yangu. Usijali, mjini ni kupambana mama, sawa? Asante sana wifi, asante. Basi Mungu akipenda nitakutafutia cha kufanya wifi yangu, sawa? Ye, usikae nyumbani bure. Si umekuja kutafuta? Basi nitakutafutia cha kufanya. Nitashukuru sana wifi yangu, yani nitashukuru sana. Utanitendea jambo kubwa sana. Usijali wifi, tuko pamoja. Sawa, kaka, mimi ngoja niwaache. Muendelee na maongezi yenu. Sasa Sam babangu, nimekuja kupata taarifa mume wangu anataka kukuona. Yaani siku yoyote na saa yoyote nikikutafuta kwamba njoo nyumbani, ujue unaitiwa kwa sababu ya kuonana na mume wangu.
Kuonana na mume wako? Kuonana naye kuhusu nini? Nana, mbona nitisha?
Sababu nilimwelekeza kwamba kuna mtu anakaa hapa kwenye hii nyumba. Maana angekuja kujua mwenyewe kwamba hapa nyumbani kuna mtu, ingekuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo nimemdanganya kwamba pale kuna binamu yangu anakaa. Nilikutana naye kwa mama kule, akanieleza shida yake kwamba hana sehemu pa kukaa. Kwa hiyo ndio maana nikamweka pale, vile vile atakuwa anatuangalizia nyumba yetu isiwe na shida yoyote, labda kuna majani majani atakuwa anang'olea ng'olea, nyumba isiwe na pori. Ni hivyo tu, akakubali. Kwa hiyo sharti alonipa kwamba uende aonane na wewe aze binamu, sio kwamba sijui ni mume mwenzake, hapana, kama binamu. Itakushinda.
Mimi naogopa bwana.
Usipofanya hivyo atashtukia hii dili na atasema nikuondoe hapa. Kwa sababu gani hutaki kwenda kuonana naye? Na yeye hawezi kuja, lazima wewe uende.
Da, nitajitahidi basi Nana. Nipe muda.
Sio jitahidi, ufanye kweli. Yaani siku ukienda pale, yani beba uhusika kabisa. Uliza uliza hata mambo ya wapi, uko Sigimbi, uko wapi wapi. Yaani uliza chochote ambacho cha nyumbani nyumbani, ili asije akakushtukia. Sawa Sam? Ukifanya mchezo hapa utatoka. Haya, mi nikuache, maana niliaga napitia sokoni, itabidi niende sokoni sasa. Nisiporudi na vitu itakuwa po ili halijakaa poa. Wifi yuko wapi nimwage?